Hakuna ubishani tena, kila mmoja anafahamu kwamba Feisal Salum Abdallah licha ya kuwa aliweza kuondoka kwa ubaya, kwa mbilinge, fujo pamoja na vita kubwa pale klabuni Young Africans kutua Azam, ilikuwa ni safari fulani hivi. Sasa hivi bila upinzani ama mashaka kwa 90% Manara tayari naye amethibitisha hili, lakini pia kutokana na ukaribu wa Feisal Salum Abdallah pamoja na viongozi wa Young Africans imeonyesha zaidi ni dalili kwamba Feisal anageuka klabuni Young Africans. E bwana, mimi nikukumbushe sasa, kama bado hujajiunga nasi kabla sija kusogezea matukio na habari zote nyeti zinazomhusu Feisal na sakata lake la kurudi klabuni Yanga, basi tumia sekunde hizi kadhaa kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na habari nyingine zote kama hizi zinazoendelea kujiri haswa kwa klabu kama ya Yanga na Simba Sports Club. Basi bofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia baada ya kuagusa maandishi hayo utabofya alama mbili za kengele kuhakikisha kwamba unapata notification, yani habari zinakufikia kwa wakati na ili usipitwe zaidi. Sasa Feisal bwana, tunajua kama nilivyozungumza hapo awali alipoweza kutimka klabuni Young Africans kutokana na sababu mbalimbali ikichangiwa na maslahi ambayo alikuwa akiyapata klabuni hapo. Fei aliona kwamba anachokifanya na anachokipata huenda vikawa havilingani, na ndio maana sakata na kesi ilikuwa kubwa sana mpaka kufikia Feisal kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans na kusajiliwa na Azam Football Club. Lakini kutokana na sababu za Feisal kuonekana kwamba bado moyo wake upo klabuni Young Africans, isipokuwa aliondoka tu kama kwa mihemko, na ndio maana hawa viongozi wameonekana siku mbili zilizopita wakiwa kwenye picha ya pamoja, lakini pia na mikataba ya Feisal Salum Abdallah imeweza kuvuja kwamba tayari iko mbioni kukamilishwa. Hiki ni kitu ambacho pia ni dalili nzuri zaidi kwa timu ya Young Africans kwa kipindi hiki.